Mambo vipi kijana unayenitazama kupitia EFATHA TV? Matumaini yangu ni mzima wa afya. Mimi jina langu naitwa Vace Edward. Nipende sana sana kukaribisha wewe unayenitazama kijana mwenzangu katika kipindi hiki cha Domi. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako kabla zijaja siku zilizo mbaya maishani mwako. Huo ni mstari mzuri sana kwako wewe kijana ambaye unatamani maisha yako yabadilike, unatamani mwelekeo wako uwe mzuri. Hivyo basi ukisoma huo mstari unakukumbusha kuwa mkumbuke muumba wako. Mimi nisiongee sana, twende break, alafu tukirejea tutakupa kile kitu kizuri ambacho tumekuandalia hii Jumaa hii ya leo. Na ikumbuke it is Friday. Let's go. Basi tumerejea tena na nipende tu kukuambia kuwa kipindi hiki cha leo ni kiko moto sana. Basi Ijumaa hii ya leo Domi imetembelea Mikocheni na kule yupo ripota wangu MC Kuse. Basi yeye atatuambia ni nini ambacho kinajiri au ni nini ambacho kimetokea wakati huu kule Mikocheni. Sisi twende tukamsikilize ripota wetu ambaye yuko eneo la tukio, atuonyeshe mandhari ya kule, atuonyeshe event imekuwaje kuwaje, setup zikoje, mambo ya hapa je yapo, kukimbia kimbia michezo na vitu kama hivyo. Je, vipo? Twende tukamsikiliza ripota wetu ana nini cha kutuambia.
Asante sana Veis. Katika Inside Domi bwana, siku ya leo tuko eneo la Amani. Amani kuna nini? Kwa nini Amani? Bwana, Amani wameandaa event kubwa sana. Yaani hii ni event kwa ajili ya vijana inayotambulika kwa jina la Youth Impact Hub. Hii ni event ambayo inakwenda kuwakutanisha vijana na hususan hapa patakuwa pana michezo mbalimbali. Kuna mafundisho mazuri kwa ajili ya vijana. Nikwambie tu kwamba bwana, siku ya leo eneo la Amani ni kumependeza. Kama ukiangalia mandhari ni nzuri na utakwenda kuona vitu tofauti. Na hapa anakutana na mwanadada mrembo ambaye yeye ameweza kufika katika event hii. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Amina.
Hongera, umependeza.
Asante.
Karibu ujitambulishe.
Amen. Naitwa Laura Lucas Kisasa. Yes, ni katibu kutoka eneo la Nazareth, lakini leo niko hapa Amani.
Huku umekuja kama mgeni, umekaribishwa.
Yes. Ndio.
Uliposikia Youth Impact Hub, wewe kwa akili yako uliwaza nini?
Youth Impact Hub. Kwanza youth, neno youth ni mkusanyiko wa vijana ambao tuko hapa na vijana mambo ni mengi. Kwa hiyo tunajifunza pale kuna learning, connecting and dining. Najisikia mwenye furaha sana. Pia kufika ninakutana na watu wengi, vijana wengi ambao wengine nilikuwa siwafahamu. Yaani kama vile unavyosema connecting, connection. Kwa hiyo nimepata kujuana na watu. Yes, kabla hata nani haijaanza.
Okay, asante. Basi mimi nikutakie siku njema.
Amina, asante na kwako pia.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amina sana. Habari ya uzima?
Nzuri kabisa.
Hongera, umependeza.
Asante sana.
Wewe ni Mwarabu?
Hapana.
Bwana, huyu ni Mwarabu wa Yesu. Mimi nakubatiza Mwarabu wa Yesu.
Haya.
Karibu ujitambulishe, wewe ni nani na umefika hapa kama nani?
Asante, mimi naitwa Furaini, nimefika hapa kama mwenyekiti msaidizi mkoa wa Mwenge wa vijana. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Vipi vijana wa Mwenge kiimani wanaendaje endaje?
Wako vizuri naamini, na juzi tulikuwa na fellowship ya vijana, watu waliweza kufika. Kwa hiyo tuna matukio mengi ambayo yanaweka vijana sawa.
Juzi ilikuwa ni fellowship, leo ni Youth Impact Hub. Kwa nini mliandaa hii Youth Impact Hub?
Youth Impact Hub imeandaliwa na eneo la Amani. Mimi nimealikwa tu.
Okay, kwa hiyo na wewe leo unasikiliza.
Mimi leo ni mgeni mwaliko kama vijana wengine. Namshukuru Mungu kwa kitu ambacho amekifanya, naamini kabisa maeneo mengine pia anaweza akajifunza. Sana sana pia napotoka Nazareth.
Kuna vijana wengi sana wapo mtaani na hawajapata neema ya Mungu, nawaambia nini wakati huu?
Waendelee kumtafuta Mungu, wasijikatie tamaa. Safari ni ndefu lakini inawezekana, na Mungu yuko karibu siku zote.
Asante sana, mimi nikutakia siku njema.
Asante sana.
Dada, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Okay, sawa, karibu jitambulishe, wewe ni nani?
Naitwa Rachel.
Unaitwa Rachel. Rachel, wewe unatokea eneo gani?
Natokea eneo la Utukufu.
Eneo la Utukufu. Kwa huku umekuja kama mgeni?
Ndio.
Okay, uliposikia Youth Impact Hub, wewe kwa akili yako ulikuwa umewaza nini au ulikuwa unatarajia utapokea nini?
Oh, nilikuwa natarajia kuja kujifunza, ya kushare experience na vijana wenzangu.
Mbona dadangu kama umepoa hivyo? Hebu sema bumper to bumper.
Bumper to bumper.
Yes, bwana, mimi nikutakia siku njema.
Amina.
Mambo ni bumper to bumper eneo la Amani. Anasema kwamba yeye amekuja naye kuja kusikiliza Neno hapa.
Huyo ni ripota wetu MC Kuse, sauti ya dhahabu, eh? Anaelezea vitu ambavyo vipo maeneo yale. Lakini kitu ambacho mimi kimenifurahisha, vijana wamejitokeza kwa wingi sana kwa sababu wameambiwa kwamba hii event ni mahususi kwa ajili yao, na hivyo basi wamejitokeza wengi kwa lengo la kujifunza, lakini pia kupata burudani na vitu vizuri ambavyo vitaendelea katika hilo eneo la tukio. Ikumbukwe tu hiyo ni Inside Domi. Sisi twende break, afu tukirejea tutakupa kingine ambacho ni kisweet sweet. Let's go. Days Talk. Na hapa kwenye Days Talk bana, tunaendelea Mikocheni, kiliendelea nini? Na ikumbukwe kuwa hii event ilikuwa na wasemaji au wale watu ambao watazungumza na vijana siku hiyo. Alikuwepo mchungaji Claudia Charo, lakini pia alikuwepo mama mtume pale anaitwa Natu Shira, ya. Alafu alikuwepo na mama Case, Neema Case, lakini pia alikuwepo mama Marion Elias. Yes. Lakini pia alikuwepo mchungaji Fulgence Faustin, yeye naye ni mnenaji katika hiyo event. Basi sisi twende tukamsikilize mnenaji wa kwanza anatuambia nini juu ya vijana. Twende tukamsikilize.
Vijana mara nyingi wanasema ajira ajira. Lakini hapa tuna IT, tailor, accountant, market. Hawa vijana hawa wataweza kuja saa nyingine najua maybe wamejiajiri. Wako mtaani wanatafuta nini ajira. Na kuna wengine wengi tu hapa ambao tuko hapa. Lakini kule ukikuta sasa hawa vijana hawa wanatafuta sehemu yao ambayo hata sio ajabu sana. Mahali wanatafuta mahali paku kama eneo la kufanya kazi zao. Lakini huyu ni tailor, anajua kushona. Kuna huyu anajua mambo ya account, mambo ya mahesabu, kuna anajua mambo ya kupika, kuna anajua mambo ya IT. So huyu hapa ni marketing, marketer. Umeona? Shida yetu mara nyingi huwa ni wa binafsi. We don't want unity. Yaani Africans, yani sisi watu weusi mara nyingi tofauti na wengine wenzetu weupe weupe. Umoja. Yaani hawa wakifanya kazi kwa pamoja hawa wanaweza kuwa na joto kubwa sana kufanya kazi. Hasa basi mnaamua mnatengeneza Amani Youth Employment Center. Kijana huyu hapa anajua kushona. Kwa hiyo anakuwa yeye anafanya kushona pale kwenye ile ofisi. Sio ofisi kubwa, you can get hata mahali tu kwamba mnaomba mahali kwenye eneo mnatengeneza ile eneo. Yaani nasema mfano kwa not only for Amani, hata kwa mtu binafsi tu anafanya. Huyu anajua kushona. Kwanza wanakaa, bwana kumbe wewe ni mshonaji, kumbe ni accountant, kumbe ni nini? Wanakutana sawa pamoja. Na wengine na wengine na wengine. Kwa sababu huyu nyuma yake kuna vijana wengine wako nyuma. Kuna mwingine hapa ni mjenzi. Kuna vijana wengine wako nyuma ambao labda hawajasoma au wana elimu ndogo. Lakini hapa wana elimu tayari, wana ile skills na knowledge kubwa. Sasa basi huyu anakuwa anajua kushona. Kwa hiyo mtu wa marketing mnashika, mtu wa marketing na mtu wa IT mnafanya matangazo bwana. Jamani tunashona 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 kwa sababu mtu haja kushona tayari kuna fundi, Lakini haja kushona tayari mhasibu huyu ndio anafanya mambo yote ya hii kampuni ya hawa vijana ya hii center. Umeona? Lakini huyu mtu wa IT ndio anatoa matangazo ya hii center. Lakini huyu marketer ndio anafanya matangazo ya ile center. Kwa hiyo wote mimi nitakuja hapa, Mama Natu, nataka vijana wakunishonee mara moja. Nenda pale Amani Youth Center. Oh, jamani nimekuja nafika ofisini. Okay, kuna reception. Kuna mtu wa reception jamani hapa. Huyu hapa yuko pale mapokezi. Naye anafanya yake ya mapokezi. Jamani nimekuja, jamani hujambo. Nataka kushona. Okay. Asante, naomba nikaribie. Anakupeleka mara moja, anakupeleka kwa tena. Kabla ya kwa tena anajua kwamba huyu tayari watu wanajua hii organization yote. Kwa hiyo anajua hii kazi yake ni nini huyu, anasema labda huyu tunashona nguo shilingi ngapi na nini na nini. Kwa hiyo anakwambia nataka nguo gani? Nataka kushona gauni fulani, ikae hivi na hivi na hivi. Okay, shilingi 50,000. Kwa hiyo anam contact huyu, anampeleka pale kwa tailor. Tailor anamshonea. Kwa hiyo ile hela ikiingia ni kwa ajili ya hii center. Kwa hiyo kuna magari ya kuja, lakini kila mtu ana play part yake. Tailor anashona nguo ya maana. Dar es Salaam nzima we want to tunataka kwenye jamani, nenda pale Amani pale, pale. Mara moja nguo ni sharp. Time management inakuja kwa wale watu wa nani hapa. Anashona nguo yake anatoka. Okay, anamaliza. Jamani, jamani mchungaji, nahitaji la kwangu 50. Nataka nani atanipigia haraka haraka. Nenda pale Amani. Oh, tailor. Anakuja pale. Naomba nani mtu akupika?
Anamuuliza, naingia pale. Accountant ananiambia hivi na hivi ni bei. Huyu tena anayopika. Kwa hiyo masufuria na nini na nini yatakuja tu, waga yanakujaga tu. Kwanza ni idea. Kwa hiyo huku nyuma huku labda hawa watoshi, lakini huyu ana wapishi wengi vijana ambao wengine hawana kazi. They come there kama wanasema dual training. Mahali pa kujifunzia kupata ujuzi zaidi. Kwa hiyo wana work for you, unawapa kidogo kidogo kama kinauli, lakini wanakuwa wafanyakazi wenu pale. Kwa hiyo mna create idea, mnawapa tena namna ya ujuzi. Haya, anamaliza pale. Kwa hiyo anakuja sasa, jamani, mimi nataka mambo ya mahesabu. Mara nenda pale Amani, oh, accountant. Anasaidia mahesabu yangu. Haya, nataka mambo ya IT. Oh, you know, this group nakwambia mtafanya mamilionea. Kwa hiyo lazima, lakini nini faida ya hii? Maana yake mnakuwa na joto, no fear. Mnakuwa na nguvu fulani, yani ile ya kibabe. Hata kama mna mtaji mna kibabe. Maana tuko pamoja. Kwa hiyo lazima mjue namna ya kujitafuta kwa wenyewe, mcreate namna zenu za kufanya ajira. Na kuambia Mungu aishivyo, hamtabaki hivi. Mtakuwa yani kila Dar es Salaam nzima jamani, kuna sehemu moja ukienda bwana, nguo ni sharp. Maana kwa bwana, chakula ni sharp. Bwana ukienda bwana ni sharp. Hawa watu hao na hii na huu upako. Huu upako. Jamani hautaishia chini. Lazima ufanye kazi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana na wapenda. More to learn. Thank you.
Huyo ni Mama Neema Kesi. Yeye amezungumzia juu ya kijana kuwa mtii, lakini pia kulifata neno la Mungu. Sio tu kuwa unamcha Mungu, hapana, lakini pia ukiwa mtii, hiyo nayo itakuja itakusaidia baadaye kwenye maisha yako ya kila siku. Lakini pia kulifata neno la Mungu, na hapa namaanisha kusoma Biblia, kulishika neno, kuishi kwenye neno, tukae kwenye neno na vitu kama hivyo. Huyo ni mnenaji wa kwanza, Mama Neema Kesi, amezungumza juu ya utii. Lakini twende tukamsikilize mnenaji wa pili ambaye yeye atatuambia ni nini ambacho kinaendelea kule tena.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo nataka kuongelea kuhusu afya ya akili na afya njema. Sasa ningeanza kuuliza, unapoambiwa afya ya akili, afya ya akili ni uwezo wako wa ustahamilivu, uwezo wako wa kupambanua, uwezo wako wa amani ya ndani, utulivu wa ndani, kufanya kitu ambacho unajua sio sahihi kufanya, lakini unajikuta umefanya. Yeah? Nikiuliza sote hapa, some of us we have smartphones, right? Una spend masaa mangapi kwenye simu yako? Na unaangalia nini kwenye simu yako? Because what you feed is what you are, right? Sasa unapokaa kwenye simu, unapoperuzi, unaangalia nini? Una feed nini? Kuna mtu ameshachunguza anakaa masaa mangapi kwenye simu yake? Some of them 6 hours. Lakini hajaingiza hata senti ya shaba, right? Some of them wako wanaangalia tu movies, umbea, gossip na vitu vimetrend na vitu kama hivyo, si ndio? Lakini unajifunza nini? Sasa hiyo si sawa. Wewe unaweza kuona kama ni sawa, lakini sio sawa. Yeah? Kwa hiyo sasa tunasema afya ya akili ni tabia njema kwa ajili ya akili yako, kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya nafsi yako, lakini pia kwa ajili ya mwili wako. Huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, lakini je, unautunzaje? Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, unautunzaje? Kwa hiyo sasa mwili unautunza, unachokula kinachoingia tumboni kinauhuisha mwili, si ndio? Japokuwa neno la Mungu ndio uzima, neno la Mungu ladumu milele, na neno la Mungu ndio linatushape sisi tuwe jinsi tulivyo. Lakini kwa kuwa huu mwili ni hekalu ya Roho Mtakatifu, wewe unautunzaje? Kwa hiyo utulivu wa akili unakupelekea kuleta matunda yaliyo halisi na mazuri au mabaya, ambao kama tutakuta kama ambao tumesikia kwamba wengine wanaishia kujiua, wengine wanaingia kwenye mahusiano kabla ya wakati ambao mtumishi ameshasema, lakini hiyo yote ni kutokana na yale malezi. Lakini je, unatokana vipi kwenye hayo malezi? Ni yale ambayo anasema unasafisha njia yako, but how do you safisha that njia of yours? Ni hatua ambayo unatakiwa kuchukua. Ukishajichunguza kwamba hapa nilipo ninapotea, sawa? Kwa sababu kama baraka ulishabarikiwa, si tumeambiwa ndugu, na ufanikiwe katika mambo yako yote kama roho yako ifanikiwe, si ndio? Tena baraka za wapi? Za Baba wa mbinguni. Kwa hiyo kama kubarikiwa, tumeshabarikiwa.
Lakini je, ndio ile tunaambiwa tukae kwenye alignment, kukaa kwenye nafasi. Je, tayari wewe uko kwenye nafasi yako au unatoka kushandarika alafu unafanya mambo mengine? Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo sasa tunapoongelea kuhusu afya ya akili, kuna kitu naitwa mwili, akili na roho. Hivi vyote vyafanya kazi pamoja. Na unapokuja kufocus, yani kumakinika kwenye jambo fulani, unajikuta lile jambo umeliweza ama umefanikiwa, right? Kama Timotheo wa kwanza anavyosema, mlango wa 4 mstari wa 8, umuhimu wa mazoezi ya mwili ni mdogo, lakini wa kiroho ni wa kila wakati. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo mazoezi ya mwili, afya ya mwili ni muhimu sana, hata kama ni kwa kidogo, lakini ya roho ni muhimu zaidi. Ndio tunarudi pale kwenye unapokula, unakula kitu gani kuilisha roho yako, kuilisha nafsi yako, kulisha ubongo wako, kwa sababu ubongo wako ni injini. Ubongo ni injini ya maisha yako. Ya? Kwa kile ambacho unakula ndicho ambacho kitaleta positivity ama negativity katika kile ambacho unakiendea. Mazoezi ni muhimu. Sawa? Kwa sababu hapa Timotheo pia ametuambia kama tunatakiwa kufanya mazoezi. Lakini mazoezi ni kuweka stamina ya mwili wako. Lakini pia lishe bora ni muhimu, especially kwa vijana. Sasa hivi tunakula vyakula vya hamu vinavyotamanika, lakini unaangalia uwiano wake wa kile ambacho tunakula. Kwa hiyo afya ya akili sio kwa wale ambao wanakwenda kunywa pombe, sio wanaokutumia zile energy drinks. Tena vijana wengi ndio wanatumia hizo. Sawa eh? Kwa kila mtu inampelekea kufanya afanye nini. Sijui kama tunaelewana. Mwingine anaweza akakaa akaangalia series Bob. Yaani mpaka season inaisha. Yuko kwenye series mpaka saa 10 usiku amekaa yuko kwenye series tu yani. Lakini muulize, when was the last time alishika Biblia? Tunajitambua hapo. Yeah? Kwa hiyo sasa sio sawa. You're wasting your own time ili ku reach your goals. Sawa. Kwa hiyo tunarudi pale pale. Una feed chakula gani mwili wako? Una feed ubongo wako kitu gani? Because what you eat is what you are. What you feed your brain is what you are. Mathalan, unapokula chakula kizuri, chenye afya, chenye uwiano, nutrition zote, ngozi yako inaonekana. Ndio maana wakati mwingine unaweza kwenda kwa daktari akaangalia jicho atasema, wewe kuna madini fulani umepungukiwa. Akiangalia mkono tu hivi kama damu haiko vizuri. Ushaelewa? Kwa sababu ngozi yako inaonyesha kila kitu. Amani ya moyo wako, utulivu wa akili yako pia unaonekana. Ndio anasema nuru. Sema huyu ana nuru siku hizi, yani kama kuna utukufu fulani hivi umefunika. Ni kile ambacho anakijaza ndani ya roho yake, ndani ya mwili wake, ndani ya moyo wake. Kwa hiyo katika hatua na safari ya kila siku, kuanzia asubuhi mpaka jioni, hebu jiulize, ninatumiaje muda wangu kwa kitu gani, kwa faida ya nani? Kwa sababu hatuko kwenye ushindani, ni kwa faida yako, ni kwa ajili ya kesho yako wewe mwenyewe. Ya? Kwa hiyo sasa tunapokuja kwenye masuala ya mazoezi, sote tunajua na tunashukuru Mungu, mwezi sasa hivi na sisi imeshakwenda session ya 3 ama ya 4 ya jogging Amani, ya? Na wengine mnakaribishwa, na mimi mwenyewe nitakaribia, nimetega. Kitu kingine kwenye upande wa lishe bora. Lishe bora ni kuangalia, ndio kuna chipsi mayai, kuna nini, lakini vio vya hamu, sawa eh? Turudi back to basics. Zamani, sijui nyie, zamani tulikuwa tunakula mihogo, majimbi, japokuwa na sisi katika umri wetu tulikuwa tunaona vyakula vya kishamba. Unaona eh? Lakini sasa kule ndo mpango mzima. Na sasa hivi kwanza ndo vimeuzwa ghali kuliko hata hii mihogo na majimbi ambayo tunayaona. Kwa hiyo ni kuangalia unachokiingiza kwenye mwili wako. Sawa eh? Mafuta machafu, hujui chakula kinachopikwa mtaani kama ni chips, vijana wengi tunakula chips mayai, chips kuku, mishkaki na mambo kama. Kwa hiyo tunatakiwa kuangalia sana. Sukari pia sio nzuri sana kwa sababu unachokipanda leo unakivuna kesho, right? Mafuta unachopanda leo unavuna kesho, sawa? Kwa hiyo ni kama vile umemwaga mchicha hapo nje, mvua ikinyesha itamea. So what you eat is what you are and you reap tomorrow. Kwa hiyo kushindilia zaidi kwenye Mithali 3:7-8 inasema uwe makini kuwa huna uchoyo.
Kisha mwili wako utakuwa na afya na nguvu. Mwili ukishakuwa na nguvu inakuwa ni rahisi hata kumtumikia Mungu. Mwili ukishakuwa na nguvu unajikuta una haiba. Yaani nikiongea haiba si mnaijua eh? Kwa hiyo tujilinde sana tunachokiwaza, tulinde sana kwenye kile ambacho we feed our mind. Sasa hivi kuna vitu vingi, kuna information nyingi.
Mnenaji wa pili anaitwa Mama Marion Elias ambaye yeye ametueleza juu ya miili yetu kuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hivyo basi tulitumie vizuri, lakini pia afya zetu za akili. Unajua siku hizi vijana wengi wanakuwa na matatizo ya afya ya akili kutokana na vile vitu ambavyo wanafuatilia. Unakuta mtu muda wake mwingi anawekeza kwenye mitandao ya kijamii. Mwisho wa siku anaona maisha mazuri ya wenzake au anaona vitu vizuri ambavyo vijana wenzake wanavyo, lakini yeye hana. Mwisho wa siku anaanza kuingia kwenye makundi ambayo hayafai, analiharibu hekalu lake. Lakini pia unakuta anapata afya, yani tatizo la afya ya akili. Unaona mtu anakuwa wagewage, lakini kumbe ni ametamani kuwa na maisha mazuri kama mwenzake. Twende tukamsikilize mnenaji wa tatu ambaye atatuelekeza juu ya sisi vijana kumcha Muumba wetu. Twende tukamsikilize.
Topic yangu ni breaking the poverty cycle. Jinsi ya kuvunja ile cycle ya umaskini. Ni ile hali ya akili yako kushindwa kufikiri. Uko kwenye mindset, mimi nimezaliwa maskini, mimi nimekosa kazi, mimi sijasoma, mazingira niliyolelewa na kukulia. Yaani ile mindset yako inakukamatisha kwenye engo ya kujiona wewe ni maskini wakati wewe sio maskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umaskini una maelezo, tunaweza tukaeleza kwa maelezo mengi, lakini unatokana pia ile hali ya kushindwa kufikiri. Akili yako imekuwa tuned, ile mindset imekamatika hapo kuwa labda kazi ndio inayoniweza ikanifanya mimi nikafanikiwa. Nimekosa kazi, sijaweza kusoma, sijafanikiwa, familia yangu sio tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Nimezaliwa kwenye ukoo wa kimaskini ama familia yangu haijanisomesha, lakini hiyo sio definition kamili ya umaskini. Amen. Umaskini ni ile hali ambayo wewe mwenyewe unashindwa kujitambua wewe ni nani. That's how I can define poverty. Ile hali ya kutokujitambua wewe mwenyewe ni nani. What do you have? What are you able to do? Unaweza kufanya nini wewe? Yaani ukikaa kunyong'onyea kuwa wewe ni maskini na wakati una akili, una macho, una mikono, una miguu, unaweza ukaongea, alafu unatembea kabisa unasema unakiri mimi ni maskini, nadhani si sahihi, si ndio? Lakini ukijitambua wewe ni nani na ukajua mimi Mungu ameweka nini ndani yangu, then now you can start working. Kuna tofauti ya kuajiriwa na kufanya kazi. Yaani you have something inside ambayo ukijitambua na kujithamini na kujua nifanye nini, basi wewe umetoka kwenye umaskini. Nitakupa mfano mdogo wangu binafsi. Mimi nimezaliwa kwenye familia maskini. Wazazi wangu walisoma wakaishia primary school. Na tulikuwa na maisha magumu sana, tulizaliwa 9. Amen. Lakini ilikuwa ni maamuzi sasa ya mimi kukubali kuwa nimezaliwa kwenye familia maskini, basi na mimi nakuwa maskini. Lakini mimi sikukubali kuzaliwa kwenye umaskini sio makosa yako. Tell your neighbor. It's not your mistake to be born in a poor family. But it's going to be a mistake if you die poor. Umezaliwa ndio, familia maskini ndio, haikuwa kwenye uwezo wako, si ndio? Lakini ukija kufa maskini ilikuwa kwenye uwezo wako. Haleluya. Kwa hiyo usikubali kufungwa kwenye kile kifungo ulichozaliwa nacho, ulichokuwa nacho, mazingira yaliyokuzunguka. Now you need to change, to think. They say if you can't think, you sink.
And if you sink, you will think. So don't wait till you sink. Amen. Kwa hiyo usingoje mpaka uzame. Hallelujah. Tell your neighbor, start thinking or else you are going to sink. Kipindi cha ujana ndio kipindi cha kujisikia. Haleluya. Ndicho kipindi cha kujisikia una nguvu. Mtu asikubabaishe. Asikubabaishe na gari lake, asikubabaishe na boda yake, asikubabaishe na panki lake, asikubabaishe na sijui buti gani siku hizi hizi buti vijana wanavaa. Yo, yeah. Unazuzukia hizo buti, you see? Baada ya muda mfupi kilio. Ukimfuata ana big G. You see it was like, you know. Usikubali. Usikubali. Rafiki unayemuona sasa hivi, boyfriend unayemtamani sasa hivi, miaka 5 6 ijayo is something else. Haleluya. Nilipokuwa kijana kama nyinyi, form 1, kuna kijana alini approach, then I said, oh, really? Lakini at the end nimeenda chuo kikuu, yeye ameishia kule form 4. Sasa hebu ifikiria hayo mahesabu. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na nyinyi kama bibi. So most important for you to get out of the poverty cycle, know yourself, then value yourself. Because if you don't value yourself, somebody will see the value in you, the potential in you, and use you and abuse you.
Huyo ni mnenaji wa tatu. Huyo ni mama mtume anaitwa Natushila ambaye yeye ameelekeza juu ya cycle ya umaskini. Na tunaona kuwa umaskini ni ile hali ya kukosa yale mahitaji yako ya umuhimu kama chakula, makazi, mavazi, malazi na vitu kama hivyo. Sasa ili uweze kuepukana na hiyo hali ya umaskini, ni nini ufanye? Tamani kuishi tofauti, tamani kubadilika, yani kuwa na matamanio yale ya moyo wako kwamba mimi Vace nimezaliwa katika hali ya umaskini, basi acha nisome au nifanye kazi kwa bidii ili nije kuwasaidia wazazi wangu au nije kusaidia jamii yangu inayonizunguka. Sisi twende tukamsikilize msemaji wa nne, Huyo sio mwingine ni mchungaji Fulgence ambaye yeye atatuelekeza nini. Twende tukamsikilize.
Mwambie jirani yako neno ni taa. Hapa tukizima hizi taa zote tutatafutana, si ndio? So without the word of God, we cannot see what you want to see. I want to share something about the purpose. Tuliyoyasikia yote yanatuhusu sisi vijana, kujitambua, kuvunja laana za umaskini. But what is the purpose? Baada ya yote, what is the purpose? Why are we here as youth? Kwa nini hawa watu wazima wazee wameacha mambo wametuita hapa? Why? Kwa sababu hakuna kitu chochote kinachotokea kwa bahati mbaya. Yaani hiki kinachotokea tayari kilisha kuwepo kwenye kusudi. Sasa nataka nikueleweshe kusudi ni nini. Jeremiah 29:11 inasema, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Si ndio? Sio mawazo mabaya, ni mawazo ya mema. Kwa hiyo kusudi ni mpango wa Mungu, sio mpango wetu sisi. Just like hatujajileta tu, kulikuwa kuna mpango uliopangwa tuje hapa kama vijana. Sasa kusudi ni nini? Ni mpango wa Mungu. Wewe unahusikaje na huo mpango? Ni nafasi yako kwenye huo mpango wa Mungu. Sasa most of us as youth tuna chase sana issue za professionalism, kupata skills, kutengeneza talents zetu, kupata pesa na nini, lakini at the end of the day, what is the purpose? Usipojua kusudi lako wewe kama kijana, ni lazima utaishi au utaishia kuwa stranded, utaishia kuwa depressed, utaishia kuwa na kuchukuliwa everywhere. Kama ule mchezo ulivyokuwa, yellow ikija unaenda, green ikija you are there, hii nini you are there. Unasikiza noise za watu kwa sababu you don't have the purpose. How do I know my purpose? Najuaje kusudi langu kwamba nimeumbiwa ili kusudi? Niliyesimama hapa, I have been smoking since standard 5. Nimevuta vyote, sitaki kuvitaja. Sawa, eh? But today I'm here because I Discovered my purpose. Nilitamani sana kujua kusudi langu. And the same day, muujiza ambao niliupata, the same day I'm from smoking, the same day nikajazwa Roho Mtakatifu nikanena kwa lugha. That was a transformation. A short story about that. After discovering my purpose. So you will never, never discover your purpose if you are away from God. He is the one who knows wewe ni nani, amekuumbia nini. Hata wazazi waliotuzaa walipanga watuzae, lakini hawakujua ni mimi. They knew it's a boy baada ya Mungu kufanya mambo. They knew it's a girl baada ya Mungu kufanya jambo. Hata wao hawakujua. So mtu anayejua kusudi lako ni Mungu. So mahusiano yako wewe na Mungu ndio anaweza kukulead kwenye purpose. Na purpose haikuondoi au kusudi halikuondoi kwenye ule fani au ujuzi ulio nao. God want na wanenaji wamezungumza. Ujuzi ni muhimu. Talanta ulionayo ni muhimu. Lakini kama haina kusudi, it's useless. I smoked because I was looking for a certain fulfillment in my life. But yani ukivuta ndo kama unaambiwa tena vuta tena. Ukifanya tena tena, you kwenye maklabu huko mnaenda, you do all those stuffs. I can't mention them now because shazisahau tena nyingine. Kwa hiyo I thank God for that. Vijana tunatafuta kuonekana kwenye society kwamba ndicho mama alikuwa anasema, we live the fake life kwa sababu we are looking certain acceptance kwenye jamii kwamba na mimi ni mjanja, na mimi ni muuni, na mimi nini, unaona? But if I ask you, do I look like mjinga mjinga here?
No.
Eh?
Not at all.
Naonekana mshamba mimi hapa? Sasa we kijana ulioko hapa, first and foremost thing, tafuta kwanza mahusiano yako na Mungu. It's a first thing. Ukisoma Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya 6 anasema wana wa Mungu walipowaona wana wa wanadamu wakawatamani wakajitwalia wake. That's the first marriage. Hiyo ni ndoa ya kwanza. Unaona, unatamani, unabeba. Lakini chini pale Mungu anasema akachukia na akafupisha miaka ikawa 120 sasa. Lakini ukisoma ile Mithali 19:14 anasema nyumba na mali ni urithi mtu hupewa na wazazi, lakini mke mwenye busara mtu hupewa na nani? Na Bwana. Mke mwenye busara, sio mke tu, not just a woman, not just a, she's wise. Yesu ukisoma kitabu cha Luka 4, I used to read the Bible, that's why I speak them without even reading because I know them. Ukisoma Mathayo 4 kuanzia mstari wa 18 anasema Yesu anapita akamkuta Petro anavua samaki, si ndio? A professional fisherman. Just like you want to be a professional engineer, professional teacher, professional nani. He was a professional fisherman. Yesu akamwambia Peter, njoo nitakufanya uwe mvuvi wa nini? Wa watu. The profession you want to get, it is good, but make sure it is connected na purpose ya Mungu. And you know the purpose. Kwa hiyo leo ni kuombe kabisa, fanya maamuzi kwamba leo ni siku ambayo naandika kwenye diary yangu kwamba I'm starting another journey with God. I want to know my purpose. Kwa kila kitu unachokitafuta katika umri wa ujana, when you make the right choice, you have made the right choice of your life. Kabisa, kabisa. All things work for good. Another day nitakusimulia how it worked for good when I wanted to marry. All things are possible. Unachotaka kuwa kinawezekanika. Utakutana na wahuni, utakutana na watu, lakini still wewe utaonekana uko okay. Chuo mimi nilikuwa nasoma na yani the gangs, unajua. Lakini nilikuwa nikifika wanaacha hata kuongea mambo ya lugha za kihuni, wanajua ah, jamaa ashafika. Kwa sababu nilieleza kwamba for me I don't tolerate navyoona Unamdharau Mungu wangu. I don't tolerate. Hata chuo, hata sasa hivi nasoma, nikifika walimu wote wanajua this guy ameokoka. Yani hawana, yani naiweka mapema mbele. Yani I'm very proud of Jesus. Very proud, very proud. Waswahili wanasema siri ya urembo, eh? Siri ya uzuri. It's all about Jesus. Nikuombe kijana, usiseme kanisani kuna boa. Usiseme kanisani kuna mbome. It's for your own purpose. It's for your own advantage. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunialika. I've taken your time, but God is good.
Usipojua kusudi lako wewe kijana, utachukuliwa, yani watu watakuona wa kawaida sana. Kila utakachofanya, yani wewe kwako kitaonekana cha kawaida, lakini ukishatambua lile kusudi lako, umeletwa hapa duniani wewe kijana, au wewe kijana mwenzangu unayenitazama, umeletwa kwa ajili gani, ufanye nini? Basi mimi na imani kutakuwa na mabadiliko ambayo yatatokea katika maisha yako au yatatokea katika kizazi chako wewe au familia yako. Lakini pia alizungumzia juu ya mahusiano yako wewe na Mungu, ndiyo yanaweza yakakupa kujua kusudi lako. Mahusiano yako wewe una mahusiano gani na Mungu wako? Au wewe ukishikwa tu na shida, labda umepatwa na tatizo, Mungu jamani nisaidie mimi ili sinikute. Hapana, lazima uwe na yale mahusiano yenyewe yenyewe. Ufunge, uombe, uamke saa 8 saa 9, fanya ibada. Hayo ndiyo mahusiano mazuri na Mungu wako. Basi mimi nisiongee sana, twende tukamalizie na vibe ambalo hili si jingine ni positive vibe. Najua kuna vitu vizuri ambavyo bado vinaendelea kule, hivyo basi tutaungana na ripota wetu MC Kuse, naye atatuambia kwenye positive vibe kuna nini kule cha mwisho cha kutuacha na burudani. Tuondoke tukamsikilize.
Sweet. Soap. Sweet. Soap. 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 Sweet. Soap. Sweet. Soap. Sweet. Switch. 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 Soap. Sweet. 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 Switch. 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 Swap. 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 Sweet. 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 Okay, hallelujah. Rangi nitakayoitaja sitaki uiguse, nataka uguse rangi ambayo sijaitaja, sawa? Green, blue, green, blue, yellow, light. We go again. Green, white, white, yellow, yellow. Amewin hajawin? Yellow, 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 green, blue, blue, yellow, white, white, green, yellow, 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 green, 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 yellow, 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 blue, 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 white, white, yellow. Tunaanza. Nikisema white, mnaruka kwenye karatasi ya white. Nikisema yellow, mnarudi kwenye karatasi ya yellow. Nikisema green, mnaruka kwenye karatasi ya green. Atakaye feli anatoka. Amen. Green. Aya, mtumishi. Okay, tunaenda tena. 1, 2, 3, we go. White. Tunaenda tena. 1, 2, 3, yellow. 1, 2, 3, white. Yellow. White. Green. Nani amechelewa? Mtanisaidia kuangalia huko. Haya, tunaenda 1, 2, 3, yellow. Green. Haya, mtumishi amekupoint huyu, huyu. Haya, tunaenda tena. 1, 2, 3, yellow. Green. Yellow. White. Mtumishi. Okay. Haya, tunaenda tena. Yellow.
Green. Green. Tunaenda tena white. Yellow. Yellow. Green. Yellow. White. Yellow. Yellow. Green. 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 White. Okay, tunaendelea. Yellow. Yellow. White. White. Yellow. Green. White. Yellow. White. Green. Green.
Kipi ambacho umeweza kukizingatia mpaka umekuwa mshindi katika uchaguzi wa rangi kwa kutumia mguu?
Amen. Kwa pale maelekezo ilikuwa tumepewa rangi, alafu unamsikiliza ambaye anakupatia maelekezo, rangi atakayoitaja hutakiwi kuikanyaga, unakanyaga nyingine. Kwa hiyo sasa kitu ambacho nimejifunza pale ni kwamba kabla ya kutenda, sikiliza instructions, maelekezo vizuri kwa mtu anayekupatia, ndipo utaweza kuwin ule mchezo.
Hongera sana na nimeona umekuwa mshindi katika Switch Sweet.
Nimekuwa mshindi.
Kipi ulikizingatia wakati mchezo ukiwa unaendelea?
Nilikuwa nazingatia maelezo ambayo yalikuwa yanatolewa na mwongoza huu mchezo.
Lakini nimeona kuna muda fulani kama ulikuwa unailamba pipi peke yake, vipi au sabuni ilikuwa inakuchosha?
Niliogopa kulamba sabuni kwa sababu mchezo ulikuwa unachanganya pia.
Moja ya mchezo ambao ulikuwa unahitaji kutumia akili sana na ulikuwa ule wa pipi pamoja na sabuni. Bwana, mimi nikutakie maandalizi mema mchezo mwingine ambao unakwenda kuendelea.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu jitambulishe.
Kwa majina naitwa Luelu Obedi Mahava.
Hongera sana. Nimeona unaruka.
Asante sana.
Wewe ni Mmasai?
Hapana.
Mbona unaruka sana?
Ni neema ya Mungu tu imekuwa ndani yangu.
Okay. Kipi ambacho kimekufanya wewe uwe mshindi kati ya watu 10?
Kitu pekee ambacho nimetumia kama tekniki katika mchezo ule ni kuruhusu akili yangu kumsikiliza ambaye alikuwa ananielekeza natakiwa kwenda kwenye kala gani.
Yeah, bwana, mambo ni bumper to bumper. Mimi nikutakie maandalizi mema ya mchezo unayokwenda kuanza mwingine tena, sijui utashiriki?
Tumaini nitashiriki kwa sababu nimeona na ushindi ndani yangu, kwa hiyo nitashiriki tena na tena.
Umewasikia wale washindi. Ule ni mchezo ambao ulifanyika nchi kavu. Sasa hapa kama unavyosikia kaupepo fulani kabaridi. Angalia mazingira, kule kuna bahari, kuna mchanga mchanga, yani kuna kari fulani. Sasa bwana, huku kuna mchezo ambao unaendelea. Huu mchezo utakwenda kuuona, mchezo wa fukweni ulianzisha mwaka 1960 na leo umekuja kuendelea na eneo la Amani. Mchezo huu hata mimi nausubiri kwa hamu kweli kweli. Nikwambie tu using'oke, usibanduke, twende tuone michezo ya ufukweni.
Are we ready? Sisi ni wanaume au ni vijana ambao tunataka mwanamke wa kuoa. Mwanamke huyu ana shepu, ana sura, lakini hana Yesu. Mnachagua kipi? Ha! Kwa nyinyi mliobaki. Amen, amen, amen. Turudi, turudi. Okay, we go again. Sisi ni vijana ambao tunataka mwanamke wife material, you get? Ana Yesu, lakini swala la kufika, yani swala lake yeye, hata muwe mnaenda kwa, yani hata muwe leo hii mna appointment na mtume na Nabii Josephat Elias Mwingira, lakini wewe mwanaume utadress vizuri, lakini yeye nguo zake ni za humu. Ana Yesu, ana akili kichwani na ana pesa. Je, mwanamke huyu ambaye ana dress up nguo humu, mawigi huku, malipostiki shwa, je, ni wife material or not wife material? Wife material. Wadada mna jambo lenu la kujifunza hapo, wenye nywele, mawigi, malipostiki. Mmeona amtakikani. Mume ameokoka, lakini yeye kazi yake ni akiamka tu asubuhi, umepika, haujapika, umemfurahisha, hujamfurahisha, yani yeye ni kipigo tu kwako, ni kipigo tu. Kupigwa vibao. Amen. Mna la kujifunza hapo. Kwa hiyo wote hakuna. Anavumilika. Amen. Mwanaume huyu ameokoka, lakini na pesa zipo za kutosha, lakini kukutoa out ni mpaka mtume na nabii aseme. Mabinti mnajifunza, eh? Mnajifunza vinavyovumilika na ambavyo vivumiliki, eh?
Baada ya michezo hii sasa bwana we ukafuata uwanda wa sifa.
Kama unavyoona kinachoendelea, yani ni kucheza na kumsifu Mungu, lakini unamsifu Mungu ukiwa unapulizwa na kiyoyozi AC ya baharini. Yani unacheza unamsifu Mungu huku unapulizwa na kaupepo. Angalia kule kinachoendelea. Mimi bwana nikurudishe pale studio kwa Vace Edward.
Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Jina langu mimi naitwa Vace Edward, lakini pia nilikuwa na ripota wangu MC Kuse, ndio ambao tumeweza kulitingisha gurudumu hili mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tukutane tena siku nyingine na wakati mwingine kama sasa. Ikumbukwe tu Domi tunapatikana katika mitandao yetu ya kijamii kama Efatha TV, lakini pia kule kwenye kisimbuzi cha Azam TV unatupata pale kwenye Aza Channel, utaona bango linajieleza Efatha TV. Tunauleta ulimwengu kwa Yesu. Bye bye.